Mtu anaweza akafunga huu mwezi wote, anaweza akafunga huu mwezi wote, inaruhusiwa? Naam, inaruhusiwa kufunga mwezi wote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yastathni yawman, Mtume akuvua siku moja katika huu mwezi. Kasema afdalu siyami baada Ramadhani shahrullahi almuharram, bora ya funga baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Muharram. Hakusema kufunga baadhi ya siku ya mwezi wa Muharram. Wa yusannu saumu ashhurul hurum, na ni sunna kufunga miezi mitukufu minne, ni sunna kuifunga miezi mitukufu minne, ni sunna kuifunga. Hakuna aliyekataza katika wanazuoni. Lakini mtu anaweza akajiuliza na akachanganyikiwa akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu bora ni ya mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram. Mbona tunaona katika hadithi Mama Aisha na hadithi ya Usama bin Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana akifunga Shaabani sana kuliko Muharram. Hawa tuzijui hizi hadithi. Mama Aisha anasema sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani, na sikumuona akifunga katika mwezi masiku mengi isipokuwa mwezi wa Shaabani. Katika riwaya nyingine anasema kana yasumu kulla, alikuwa anafunga Shaabani yote. Hadithi ya Usama bin Zaid anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, mbona nakuona unafunga sana Shaabani kuliko unavyofunga miezi mingine, siri yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika shahru yaghfalu anhu nnasu baina Rajab wa Ramadhan. Akasema huu mwezi ni mwezi ambao watu wanausahau sana kuufunga, uko kati ya Rajab na Ramadhani, mwezi wa Shaabani. Waturfau fihi al-a'mal, na matendo ya waja yananyanyuliwa katika mwezi wa Shaabani. Lakini hatuoni riwaya inayoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi wa Muharram. Jawabu lake nini? Jawabu lake nini? Wanazuoni wametoa majibu matatu. Amesema Ibn Qayyim katika kitabu chake cha Zadul Maad, anasema Mtume kweli ameonekana akifunga mwezi wa Shaabani zaidi kuliko mwezi wa Muharram. Ibn Qayyim anasema inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kujua ubora wa mwezi wa Muharram mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo ikabidi aseme baada ya kuwa akashushiwa wahai kwamba mwezi wa Muharram ni bora saumu yake kuliko wa Shaabani. Hili ni jawabu la kwanza ambalo anaandika Ibn Qayyim. Jawabu la pili ambalo ndio kubwa, Ibn Qayyim anasema ikiwa imetofautiana kati ya kauli ya Mtume na kitendo cha Mtume, yaani Mtume amesema kauli alafu akafanya kinyume cha vile alivyosema, ma huwa almuqaddam, tunatanguliza nini katika kanuni za kiusuli?
Mtume amesema jambo alafu kafanya kinyume chake. Nini kinatangulizwa? Inayotangulizwa ni kauli yake au kinachotangulizwa ni kitendo chake? Wanazuoni wa usuli wanasema idha ikhtalafa qawluhu wa fi'luhu yuqaddamu qawluhu min fi'lihi, kinachotangulizwa ni kauli yake kuliko kitendo chake, kwa sababu kauli ya mtume ni wahai, wama yantiqu anil hawa, kauli ya mtume ni wahai. Kitendo cha mtume kinaweza kuwa sio kitendo cha mtume kinaweza kuwa sio wahai, lakini kauli ya mtume ni wahai. Huwa maasumu fi tabligh, mtume amelindwa na kukosea katika kufikisha kauli. Yaani mtume hawezi kuzungumza kauli alafu hiyo kauli ikawa na makosa, hawezi. Kwenye masala ya dini hawezi kuzungumza kauli alafu ikawa na makosa, lakini kitendo kinaweza kuwa na makosa. Mara ngapi mtume masahaba alikuwa anampa ushauri kuchimba handak, katoa nani ushauri? Mtume tekniki ya vita kawaambia masahaba tukae chini tushauriane, anayekuja adui ana nguvu kuliko sisi mara 100 kuliko sisi, akiingia hapa Madina atatusaga. Watu wakatoa ushauri mbalimbali, na mtume mwenyewe akawa na fikira nyingine. Lakini Suleimani al-Farisi akanyanyuka akamwambia mtume, sisi ilikuwa ikija adui kule kwetu kule Fursi, adui mkubwa kuliko hivi, tunachimba handaki. Mtume akachukua ushauri wa nani? Wa Suleimani al-Farisi, kakubali kuchimba handaki. Hivyo hivyo katika vita vya Badri, mtume alikuwa kachagua pahala, masahaba akamwambia hapa hapafai, mtume tuhame hapa tukae huku. Sasa hivi ni vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah ameingia mkataba na Makuraish kwamba warudi Maka, wasiende Umra. Mtume kanyanyuka baada ya ile Uhudu na kutiwa saini, kanyanyuka akawaambia masahaba, leo tutaishia hapa, turudi Madina, tutakuja mwakani kufanya umra. Masahaba amekasirika, na mtu wa kwanza kukasirika alikuwa Omar. Kanyanyuka Omar, akamwambia Mtume, udhalili huu tutaupata mpaka lini? Alaisa katilana fil jannati wa katilahum fin nar, hawa situbabaishe hawa, kwani tukipigana nao wakatuua sisi tunaenda peponi? Mtume akamwambia bala ya Omar. Akasema ndio, na tukitakawaua katika wao si wataenda motoni? Akasema bala ya Omar. Omar akamwambia sasa udhalili gani sasa tunafanyiwa kama hali ndio iko hii? Mtume akamwambia lam umaru bado ya Omar, sijaamrishwa mimi kupigana. Omar anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi. Akamwambia nakuamrisheni jamani, nyoeni. Hakuna aliyenyoa. Mtume akaingia kwa mke wake Umu Salama, akasema, akamwambia mke wake, ukisikia watu wanataka laana ya Mwenyezi Mungu ni hao ambao wako nje. Akamwambia yeye, imekuwaje? Akamwambia, akawaambia, mimi nawaambia wanyoe turudi, hakuna anayenisikia, hakuna anayetii.
Umu Salama akamwambia, na unataka nikwambie jambo Nikwambie jambo. Akamwambia, wewe toka hapo nje, usizungumze na mtu yoyote. Mchukue kinyozi wako akunyoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nje, akamuita kinyozi wake, akamnyoa. Hakuna sahaba aliyebaki tena. Walivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyolewa, na wao wote wakaingia katika nini? Katika kunyoa, wakarudi mwaka ule hawakwenda kufanya umra. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kauli hawezi kukosea, lakini kwenye kitendo kinaweza kuwa sio wahai. Kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinaweza kuwa sio wahai. Kwa hiyo bado itabakia kufunga sunna ya Muharram ni bora kwa matamshi yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Shaabani. Matamshi yake mwenyewe, afdalu siyami baada Ramadhani shahrullahi almuharram, saumu bora baada ya Ramadhani ni saumu itakayofungwa katika mwezi wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Muharram ambao ndio tulionao sasa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majawabu ambayo waliotoa wanazuoni ambayo yanaweza akaleta mgaganyiko au mtu kutokuelewa kwamba mbona Mtume ameonekana anafunga sana Shaabani kuliko Muharram. Lakini sisi ni sunna kufunga mwezi wa Muharram.